Ujasusi nchini Iran unasema kwamba wakati wowote Marekani ikiwa katika mazungumzo na Iran huenda ikaanzisha mashambulizi kama ilivyofanya mwaka uliopita mnamo mwezi Juni na hata ilivyofanya katika mwezi Februari mnamo mwaka huu. Hata hivyo, ujasusi huo umetoa taarifa yake ambapo rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameueleza ulimwengu akionya kwamba Marekani inaweza kufanya shambulizi dhidi ya Tehran wakati wa mazungumzo, akisema kwamba imani kwa Washington imeharibiwa kabisa, na ameeleza zaidi kwamba ni kwa mujibu wa ujasusi ambao wameufanya ndani ya taifa lao la Kiajemi. Katika mazungumzo ya simu na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko mnamo Alhamisi, Pezeshkian alisema mazungumzo na diplomasia vimekuwa vikiongoza ajenda ya Iran. Juhudi za kusuluhisha tofauti kwa njia ya mazungumzo na diplomasia na jukumu la Iran daima zimekuwa kwenye ajenda, Pezeshkian alisema katika maoni yake yaliyotolewa na televisheni ya serikali Press TV, ambapo alieleza namna ujasusi wao ulivyogundua namna Marekani inavyotaka kufanya mashambulizi dhidi ya Iran kwa kushirikiana na Israel. Lakini wakati wa mazungumzo hayo, Marekani na utawala wa Israel walishambulia Iran mara mbili na kuna uwezekano wa vitendo hivyo kurudiwa, jambo ambalo limesababisha Iran kutokuwa na imani kabisa na Marekani. Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi ya pamoja dhidi ya Iran mwezi Juni mwaka 2025 huku kukiwa na mazungumzo ya nyuklia kati ya Washington na Tehran. Iran iliingia katika wimbi jingine la mashambulizi ya Marekani na Israel mnamo Februari kufuatia mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Lukashenko kwa upande wake alielezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mvutano katika Ghuba na athari zao za usalama na kiuchumi kwa eneo hilo na ulimwengu. Ameelezea matumaini yake kuwa tofauti kati ya Tehran na Washington zitatatuliwa kwa njia ya mazungumzo na mazungumzo. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X, Pezeshkian alisema kwamba kizuizi cha majini cha Marekani kwenye bandari za nchi yake kilikuwa upanuzi wa operesheni za kijeshi na Washington licha usitishaji wa mapigano unaoendelea kati ya pande hizo mbili. Ulimwengu umeshuhudia uvumilivu na maridhiano ya Iran. Kinachofanyika chini ya kivuli cha kizuizi cha majini ni upanuzi wa operesheni za kijeshi dhidi ya taifa linalolipa gharama za upinzani na uhuru wake, alisema Pezeshkian. Kuendelea kwa njia hii ya ukandamizaji ni jambo lisilovumilika, anaeleza zaidi rais huyo wa Iran, Rais Masoud Pezeshkian, wakati akizungumza na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko. Hata hivyo, Israel inasema vita vinaweza kuanza tena. Marekani na Israel walianzisha vita dhidi ya Iran tarehe 28 Februari na kusababisha kulipiza kisasi kutoka Teheran dhidi ya washirika wa Marekani katika Ghuba na kufunga mlango wa bahari wa Hormuz. Usitishaji mapigano ulitangazwa Aprili 8 kupitia upatanishi wa Pakistan kufuatiwa na mazungumzo mjini Islamabad Aprili 11, lakini makubaliano hayakuweza kufikiwa. Rais wa Marekani Donald Trump baadaye alirefusha muda wa makubaliano hayo na bila ya muda maalum kwa ombi la Pakistan. Pia alikataa pendekezo la Iran ambapo Tehran ilipendekeza kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari Hormuz, huku akiacha maswali kuhusu mpango wake wa nyuklia kwa mazungumzo ya baadaye. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz wakati huo huo pia ameonya kwamba vita dhidi ya Iran vinaweza kuanza tena hivi karibuni. Inawezekana kwamba hivi karibuni tutahitaji kuchukua hatua tena ili kuhakikisha malengo yanafikiwa, Katz alisema wakati wa hafla ya kijeshi katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi huko Tel Aviv. Iran imepata vipigo vikali sana katika mwaka uliopita, mapigo ambayo yameirudisha nyuma miaka mingi katika maeneo yote, aliongeza Israel Katz katika taarifa yake iliyobebwa na gazeti la Yedioth Ahronoth. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutu